Leo hii nimeandaa kitu ambacho kitakusaidia sana kwenye maisha. Kitu hiki kinasema, amini ulichokiona, usiamini unachokiona. Narudia tena, pengine hujanisikia vizuri. Believe what you saw, not what you see. Sikiliza, kwenye maisha iko hivi. Mara nyingi kuna kitu uliwahi kukiona zamani, ulipokuwa umelala, ulipokuwa unaota, ulipokuwa mahali fulani, ukiwa mtoto mdogo, uliamini, ulikiona, kinaitwa maono. Lakini kwenye safari yako ya maono kuna vikwazo vingi sana njiani. Na unapokuwa unatembea katikati ya safari, unaanza kuona kama maono yako yanakufa. Kwa hiyo unaanza kukiona unachokiona, unasahau kuanza kukiona ulichokiona. Kwa nini? Zile changamoto, yale matatizo, kukosa fedha, hali mbaya ya uchumi, shida ambazo unakutana nazo zinafanya uanze kuona mambo unayoyaona sasa hivi kama kikwazo kuzuia na kufunika kile ambacho ulikiona zamani. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Yusufu, Mungu alimpa ndoto, alimpa kuona maono fulani mazuri sana. Akajiona ya kwamba baba yake pamoja na familia yake wamemuinamia, manake wanamsujudia. Yusufu alipofika kwenye hatua ya kuwaeleza ndugu zake, watu walimcheka, ndugu zake walimcheka, alafu akamchukia. Ngoja nikwambie, unapokuwa na maono makubwa sana kukupita wewe, kuna makundi mawili ya watu watatokea. Kundi la kwanza, kutakuwa na watu ambao watadharau maono yako, maanake hawatakuamini. Kundi la pili ni kutakuwa na watu ambao watakuchukia. Sio kwamba watakuwa nakuchukia wewe, watakuwa nachukia maono yako. Haleluya. Lakini kumbuka kitu kimoja, mbeba maono wa kwanza huwa anakuwa mtu mmoja tu ambaye ni wewe. Mtu wa kwanza anayeamini maono yako. Sikiliza, hakunaga mtu mwingine wa kwanza, wa kwanza ni wewe. Sikiliza, hata kama watu hawataamini unachokiamini, kama wewe ulikiona, usitishwe na unachokiona sasa hivi. Kama ulishakiona, usitishwe na unayoona sasa hivi. Changamoto, matatizo, kukosa fedha. Ngoja nikueleze, maono yoyote ambayo Mungu anampa mtu huwa yanakuwa ni makubwa kuliko yeye mwenyewe. Na ndio maana anahitaji watu wengi sana. Yanahitaji watu wengi sana. Kwa hiyo usikate tamaa kwa sababu ya mazingira unaona sasa hivi, ukafuta yale mambo ambayo uliyaona zamani. Endelea kusonga mbele, keep pressing, endelea kusonga mbele. Hakuna mtumishi kwenye maandiko ambaye alipewa maono na Mungu alafu yalikuwa rahisi. Hakuna maono rahisi. Don't quit. Inawezekana ninavyoongea na wewe sasa hivi uko unapambana, unasema nitawezaje, au pengine Mungu hakunionyesha. Sikiliza, Mungu alikuonyesha. Alafu kitu cha ajabu sana ambacho nimejifunza ni kwamba watu wengi sana ambao walianzaga na maono ambao kabisa walipewa na Mungu walikwama ama walifeli. Usiogope kufeli. Mtu wa kwanza kufeli, na nimesema mtu, actually sio mtu. Mtu wa kwanza kufeli duniani alikuwa ni Mungu mwenyewe. Nimetumia neno mtu, sina neno la kutumia, lakini nataka ufahamu ya kwamba mhusika wa kwanza duniani kufeli alikuwa ni Mungu. Alifeli vipi? Amemuumba mwanadamu, ameweka kwenye bustani ya Eden ili aweze kulima na kutunza, aishi maisha ambayo yanampendeza. Alafu yule mwanadamu baada ya kumsikiliza yeye Mungu, akamsikiliza shetani. Maana Mungu alifeli, alijiona kama amefeli. Sikiliza, Mungu huwa hakati tamaa. Baada ya kumuumba Adamu wa kwanza, Wakorinto, Paulo anazungumza na Wakorinto anawaambia hivi, Mungu alimuumba Adamu wa kwanza ambaye alifeli, lakini Adamu wa pili ni roho yenye kuishi. Maana yake Mungu angekata tamaa kwa habari ya Adamu wa kwanza aliyemfelisha kule bustanini, asingemleta Adamu wa pili ambaye ni Yesu. Maana yake kufeli kwako kusizuie maono yako. Hata kama ulifeli mara ya kwanza, ukafeli mara ya pili, ukafeli mara ya tatu, umeendelea kufeli, usikate tamaa, endelea kusonga mbele. Endelea kukiona ulichokiona. Usianze kukiona unachokiona, kwa sababu unachokiona ni cha muda. Ngoja nikueleze. Kama uliona siku moja kwamba utakuja kuolewa, kama uliona utakuja kuolewa alafu hujaolewa mpaka sasa hivi, ufahamu ya kwamba hilo jambo ni la muda. Kama ulikuwa unaamini utakuja kuwa na kampuni yako, lakini bado mpaka sasa hivi ni mwaka wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 umeajiriwa, ufahamu ya kwamba jambo hilo ambalo unaliona sasa hivi ni la muda. Kama uliambiwa ya kwamba kwenye maisha yako utakuja kuwa mtu mkubwa sana, na Mungu alikuambia utakuja kuwa president wa nchi ama kuwa waziri au utakuja kuwa mtaalamu wa jambo fulani, lakini mpaka ninavyoongea sasa hivi ni kama jambo halitimii. Sikiliza, usiamini unachokiona sasa hivi, endelea kuamini ulichokiona. Kuna rais mmoja wa Marekani anaitwa Abraham Lincoln. Yeye aliwahi kufeli mara 14 kabla hajawa rais. Wewe ni nani? Kufeli ni nini? Hakuna mtu ambaye afeli katika maisha. Wafanyabiashara wakubwa sana, kwa mfano kwenye nchi yangu ya Tanzania, watu kama wakina Bakhresa, Walianza kufanya biashara ngumu sana, walianza katika mazingira mabaya sana na walifeli, lakini leo hii ndio watu wakubwa kwenye nchi ya Tanzania. Mungu akubariki, usikate tamaa.